Mtazamaji wa Global TV, tupo mitaa ya Sinza Mori katika kituo cha kulea watoto kinaitwa Makao ya Kulea Watoto Yatima Chakuwama, kinapatikana hapa mitaa ya Sinza. Sisi Global TV tumekuja hapa baada ya mkurugenzi wa kituo hiki kutoa taarifa kwamba wana mahitaji muhimu wanahitaji, na kutuomba tuweze kuwaambia wadau waweze kuwasaidia. Na sisi tumefika hapa ili tuweze kufahamu ni nini hasa hicho ambacho wanahitaji ili wadau waweze kuwasaidia. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabwenja, ninapatikana katika kipindi cha Mapito, lakini nyuma ya kamera ninaye Rafael. Ndio tunaingia kwenye kituo tuweze kufahamu. Odi! Tayari tupo ndani ya kituo, tumekuja kuonana na mkurugenzi ili aweze kutuambia mahitaji muhimu ambao wanahitaji kusaidiwa. Kama nilivyowaambia kwamba nipo kwenye kituo cha kulea watoto Chakuwama, na hapa nafahamu nahisi ndio mkurugenzi mwenyewe. Asante sana, kuja tuingie ndani tuzungumze kidogo. Bismillah. Tunaweza kupata majina yako?
Ya, kwa majina mimi naitwa Hassan Hamis.
Mkurugenzi wa kituo hiki cha kulea watoto.
Ndio.
Labda pengine ungetoa historia fupi ya kituo hiki cha watoto yatima.
Kituo chetu kinaitwa Chakuwama, kituo kinachotoa huduma ya malezi kwa watoto ambao wamepata changamoto mbalimbali. Kuna wale yatima na wale waliopoteana na wazazi, kuna watoto waliotelekezwa, kuna wale waliofanyiwa ukatili, lakini tuna wale wenye ulemavu, hali kadhalika wale waliofanyiwa biashara haramu tunaita ya usafirishaji watoto. Kwa hiyo mwanzilishi wa kituo hiki ni mwanamama ambaye kwa sasa ni marehemu, ambaye alikuwa akiitwa Bi Saida Hassan. Huyu ndio mwanzilishi wa kituo hiki ambapo huduma hizi zilianza mnamo mwaka wa 1998, akianza tuna idadi chache ya watoto, na kutokana na mapenzi ambayo alimsukuma, lakini kutokana na yeye mwenyewe mazingira ambayo aliishi pamoja na watu wenye changamoto mbalimbali, akilelewa kwenye familia na wazazi wote wawili. Kwa hiyo aliishi na watoto wenye mazingira kama hayo, yatima, waliotelekezwa na kadhalika. Kwa hiyo hata yeye alipoanza maisha yake ya kujitegemea, akaona ni vizuri kufanya huduma kama hii ambayo wazazi wake walikuwa wakiifanya. Kwa hiyo hayupo sasa, lakini ametuachia sisi majukumu haya ambayo tunaendeleza mpaka sasa hivi.
Umesema watoto wale ambao wanafanyiwa biashara haramu, hapa labda kidogo ungetufafanulia vizuri.
Ya, tunao watoto ambao tuseme wamesafirishwa kutoka sehemu moja kuja sehemu nyingine, lakini hasa wamekuwa wakidanganywa. Wakidanganywa kwamba watapewa ajira ama shughuli mbalimbali, lakini mwisho wa siku wamejikuta kwamba wanafika mjini huku na wanafanya shughuli ambazo ni kinyume na taratibu za nchi, umri mdogo, halafu mwisho wa siku hata zile stahiki zao hawapati na mwisho wa siku wanaishia mitaani. Tunashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kuwa na mpango maalum wa kuwasaidia watoto ambao wanakutana na changamoto hizo.
Wana umri gani hao? Ni mabinti au wanaume?
Ya, hususan ni watoto wa kike. Hususan ni watoto wa kike ambao wanakutana na kadhia hiyo ya kudanganywa na kuletwa sehemu za kazi huku, mwisho wa siku wanajikuta kwamba wameachwa pia ama wametelekezwa, na sasa wasijue wanarudi vipi nyumbani, ambao unakuta tayari ni mgeni, lakini pia hana hata ile nauli ya kuweza kumrudisha nyumbani, lakini hajui atarudi vipi nyumbani. Kwa hiyo tunashukuru serikali imekuwa ikifanya kazi kubwa, hususan idara ile ya ustawi wa jamii kwa kuweza kuwaokoa, tunaita kuwaokoa hawa watoto na kuwaleta katika senta kama hizi, wakati taratibu nyingine za kisheria zikiwa zinafuatwa ili kuweza tena kuwaunganisha na familia zao.
Kwa hiyo wanakuwa na wazazi wao ambao mnawasiliana nao.
Kazi kubwa inafanywa na idara ya ustawi wa jamii kwa kuweza kuwafanyia mahojiano, kuweza kujua wapi wanatoka, kujua familia zao na kuona namna gani tena inaweza kutumika kuweza kuwaunganisha na familia zao. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, baadhi ya watoto wanapata familia zao, wanaweza kuunganishwa tena na kurudi kwenye familia zao, japokuwa wengine inakuwa tena ni shida kutokana na taarifa ambayo wakati mwingine watoto wanatoa taarifa ambayo haiko sahihi. Aidha anadanganya, atakwambia labda yeye anatokea Mwanza, wakati huo yeye anatokea Dodoma. Kwa hiyo unakuta hii inasababisha kuchelewa kuweza kupata familia za hawa watoto. Lakini tunashukuru Mungu kwamba wengi wamekuwa wakipata familia zao.
Oh, takriban toka mmeanza huo mwaka mpaka sasa hivi ni watoto wengi ambao tayari wamesharudi kwenye familia zao na ni wachache ambao wapo. Na hasa mara nyingi waga mnachukuaga watoto ambao wana umri gani? Yule ambaye labda kuna mtoto mlishawahi kumlea akiwa mdogo mpaka anakuwa mpaka anaenda kujitegemea hajawahi kufahamu familia yake.
Ya watoto tulionao ni ya kuanzia umri wa mwaka mmoja mpaka miaka 18. Ya tunashukuru Mungu tokea mwaka wa 1998 tunayo namba kubwa ya watoto ambao wamepitia kwenye senta hii kwa kulelewa, na tunashukuru Mungu wengi walikwisha ondoka na wanajitegemea. Maana yake wapo ambao wameolewa, lakini pia wapo ambao wameoa na Mungu amewabariki kuweza kupata ajira. Wapo walioajiriwa serikalini, lakini pia wapo walioajiriwa na taasisi binafsi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu.
Na ninaye mmoja namfahamu anaitwa Hafidh. Sasa hivi si anafanya kazi?
Ya ndio, huyo ni kijana wetu ambaye amepitia hapa na alikuja akiwa na umri mdogo, kama sijasahau alikuja na miaka 5 tu. Lakini tunashukuru Mungu amelelewa hapa, ameweza kusoma na kumaliza elimu yake ya sekondari, na baada ya hapo umri ulipofika wa yeye kuondoka kituoni, ameondoka kituoni na sasa hivi anajitegemea, ya anafanya shughuli zake binafsi. Kwa hiyo huyo ni mmoja kati ya mifano ile ambayo tunatoa ya watoto waliopitia hapa, wapo wengi. Tunamshukuru Mungu.
Sawa mkurugenzi, sasa sisi tumekuja, tumeagizwa na bosi wangu, alipata taarifa kupitia moja kati ya wadau changamoto ambazo mnazo hapa. Kasema changamoto kubwa ni jengo ambalo liliungua. Sasa labda utuelezee ilikuwaje na mmefikiaje ili wadau waweze kufahamu wanaanza kuwasaidia wapi.
Ni kweli tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka wa 2023, ni mwaka jana. Tulipata tukio la ajali ya moto hapa makaoni, na moja kati ya majengo yetu ama sehemu ambapo analala watoto wa kike liliteketea kwa moto. Ya, niseme tu chanzo cha moto bado hakikujulikana, pamoja na kwamba vile vyombo vya uchunguzi, wale zimamoto, jeshi la polisi walifika hapa kwa ajili ya kuweza kujua chanzo cha moto, lakini mpaka leo hatujapata ile taarifa nini kilikuwa chanzo cha moto. Ni kwamba jengo lile limeteketea lote, pamoja pia na kwamba moto uliharibu mali mbalimbali ambazo ni za watoto, kwa maana tunasema vifaa vyao vya shule, Mavazi, magodoro, vitanda, makabati na vitu vingine mbalimbali, kwa maana hawakuweza kutoa chochote. Lakini kama haitoshi, jengo lenyewe ni kwamba halifai tena kwa matumizi ya binadamu, kwa maana hawezi kulala. Kwa sababu hizo tumeweza kuwatafutia sehemu nyingine ya kuweza kulala ndani hapa hapa ya makao, lakini sasa tunafanya juhudi kuhakikisha kwamba jengo lile linaweza kurudi katika hali yake ya zamani. Kwa maana hiyo tunatoa wito ama ombi kwa wadau mbalimbali waweze kusaidia ujenzi wa jengo hili. Taratibu nyingine tulikwisha anza, kwa mfano maombi ya kibali cha ujenzi kupitia Manispaa ya Kinondoni. Nafikiri karibuni tutakuwa tumepata hicho kibali cha ujenzi na hivyo kuanza shughuli za ujenzi. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wote, hususan tumekuwa tukiona wadau mbalimbali wakiweza kutoa misaada kwa vituo vya watoto yatima. Nimekuwa nikimwona ndugu yetu Bwana Saidi Lugumi akitoa misaada kwa vituo vya watoto yatima kwa kuweza kuwasaidia mahitaji mbalimbali, aidha ni ya chakula, mahitaji ya elimu na mahitaji mengine mengi. Lakini pia tumemwona pia Bwana God Love, kama ni Chief Love, kama sijasahau ni God Love, pia kwamba wakitoa misaada mbalimbali kwa vituo vya watoto yatima. Kwa hiyo tutoe wito kupitia Global TV, kama wanaiona basi tunawakaribisha pia waweze kufika kwenye makao yetu ya kulea watoto yatima na kuweza kutembelea na kuona hali halisi ya uharibifu wa jengo hili uliofanyika na kuona namna gani wanaweza wakasapoti.
Kwa sasa hapa una watoto wangapi? Yaani labda unitajie umri fulani nina wangapi, umri fulani na wangapi, na wa kike wangapi na wa kiume wangapi?
Inaweza ikawa sio rahisi sana kukupa huo mchanganuo kwa sasa hivi, lakini niseme tu tuna watoto wasiopungua 71 ambao ni watoto wa kike na pia watoto wa kiume wa umri wa kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 18.
Na ukitoa tofauti hiyo ya changamoto hiyo ambayo mnayo ya jengo, kuna changamoto nyingine ipi ambayo inawasumbueni kwa sana ili wanaosikiliza waweze kuwasaidia?
Ni kwamba tuna changamoto pia kwenye upande wa elimu. Tunao vijana wanaosoma katika level mbalimbali. Wapo wale wanaosoma level za nursery school, lakini primary school, tunao wa secondary school, lakini pia tunao wale ambao wako vyuo vya ufundi. Tunajua elimu siku hizi imekuwa ni ghali. Watoto wanakuwa na mahitaji mbalimbali ya kielimu, vifaa vya elimu, lakini pia hata ada kwa wale ambao wanasoma vyuo. Tunahitaji pia ada. Kwa hiyo wale wanaowiwa wanaweza kutusupport katika maeneo hayo, kuweza kuwalipia ada wale vijana wanaosoma katika vyuo hivyo vya ufundi. Hiyo ni changamoto kubwa. Lakini pia hata wale wanaosoma sekondari bado wana mahitaji mengine mbalimbali. Kwa hiyo bado tutoe wito kwamba tunaomba support. Lakini pia kuna eneo lingine ni eneo la huduma za afya. Tunajua karibuni serikali imefanya marekebisho ya huduma za afya hususan kwenye shirika lile la bima la afya. Kulikuwa na toto kadi ambapo watoto wetu tuliweza kuwakatia bima kupitia hiyo toto kadi. Lakini baada ya kuondolewa toto card, maana yake sasa tunalazimika kutumia cash kuwatibu wanapokuwa wagonjwa.
Kwa hiyo tunaomba wale wadau waweze pia kutusapoti kwenye eneo hilo la afya. Kutusapoti kwenye eneo la afya. Zipo baadhi ya dawa ambazo zinahitajika pia kituoni, kwa maana zile za emergency. Zipo dawa kama Panado, lakini kama dawa kwa ajili ya madonda. Watoto wetu wanacheza hapa, wakati mwingine kwa bahati mbaya wanaumia. Kwa hiyo kabla ya kuwapeleka hospitali, unaona wanahitaji pia huduma ya kwanza. Kwa hiyo tunaomba wadau pia kwenye eneo hilo waweze kutusapoti. Yeah. Lakini pia hata vifaa, tunao vijana ambao ni walemavu ambapo wanahitaji pia baiskeli kwa ajili ya kuwasaidia. Lakini pia kuna wale pia ambao wana changamoto za tunasema changamoto za ni walemavu kwa ujumla, wale albino, ambapo unakuta wanahitaji madawa mbalimbali kwa ajili ya ngozi. Kwa hiyo bado tutoe wito waweze kutusapoti pia. Ya, lakini kikubwa, changamoto kubwa ni hiyo ambayo nimeisema ya jengo. Hii ni changamoto ambayo inahitaji msaada wa haraka. Kwa hiyo wale ambao wananisikiliza, tunawakaribisha kituoni kuja kutembelea jengo hilo na kuweza kutoa sapoti.
Mtazamaji wa Global TV, Mkurugenzi Hassan hapa amezungumza changamoto walizonazo na kituo kilianza mwaka gani, wana watoto wa aina gani na mahitaji yao. Kipindi hichi ni kipindi cha mwezi wa 12. Hichi ni kipindi cha kumaliza mwaka, na naamini watu wengi wanapenda kumaliza mwaka kwa kutoa sadaka, kurudisha kwa jamii. Na mara nyingi kipindi cha mapito mwezi wa 12 waga tunafanyaga zile sadaka za kurudisha kwa jamii. Kwa kipindi hichi naombeni sana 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 wale wadau, wafuatiliaji wa kipindi cha mapito, wafuatiliaji wa Global TV, bila kubagua, naombeni sana muweze kushika mkono na kuweza kunyanyua jengo hili ambao wanaenda kulala wadogo zetu ambao wanaishi hapa katika kituo cha watoto yatima. Namba za simu, labda pengine bank account.
Ya mawasiliano yetu ni 0754619927. Narudia 0754619927. Hiyo ni Voda. Lakini pia tuna namba ya Tigo ambayo ni 0652 34 54 57. Nitarudia tena 0652 34 54 57. Lakini pia tuna namba ya account ya benki ambayo pia inasoma kwa jina la Chakuama Orphanage Center. Ya akaunti yetu iko benki ya NBC. Ya mwandishi ataweza kuchukua namba hizo kwenye ubao wa matangazo pale, namba za account. Kwa hiyo yule ambaye atawiwa basi anaweza akatuma msaada wake ama mchango wake kupitia namba hizo za akaunti ya benki.
Hizo namba ulizozisoma, ulizozitaja ni mtandao gani na jina linatokea nani?
Ya, kwa mfano kwa namba hizo za simu ambazo ni za mawasiliano, ya namba ya Voda na Tigo zote ni zangu mimi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.